Tumeelewana sisi wote, kwa sababu yale maji ambayo yanahitajika katika Kilifi County na Mombasa County ni zaidi ya yale ambayo yanatolewa hapa. Ile rationing imekuwa to come up na a proper program ya kuhakikisha that is predictable, ya kuhakikisha kwamba tukisema mahali fulani kutakuwa na maji siku fulani, na munielewe vizuri, kwa sababu ya hiyo ni kwamba Kilifi tunahitaji zaidi ya 110 million liters kwa siku. The source hapa Baricho tunapata 80. Sasa hiyo bao lingine ikiingia itakuwa 90 million liters kwa siku, na hayo maji yanakuwa shared between Kilifi na wapi na Mombasa. The biggest percentage inaambiwa around 63% inakuja hapa nyumbani Kilifi County. Hivyo rationing kwa sasa itakuwepo. Je, hii rationing itafanyika vipi? In the next one week, the county government wakifanya kazi pamoja na Coast Water, tumeelewana wawape ratiba ya kila mtu, uwe Magarini, uwe Kilifi, uwe Malindi, uwe Mombasa, siku yako ya maji ni gani na utapata kiasi gani in one week. Na tusimpige governor sana kwa sababu amenisumbua. Unajua mgala muwe na haki ufanye nini? Amepigia mpaka rais, ndiposa tuje hapa tusuluhishe mashida za maji. The supply and demand havipelekani. The supply is less than the demand. In the long term, what is the plan? Yale maji ambayo yanakuja in the coast region, tunatengeneza Mwache Dam. As we speak, iko zaidi ya 54-55% complete.
Najua kumekuwa na kelele nyingi sana za maji hii wiki iliyopita, na mara nyingi nimesimama nikisema mimi kama gavana naweka miundo misingi, na nafikiri imeonekana sehemu mingi miundo misingi ile tunaweka maji, matanki na kila kitu, lakini nimerudia kila mara kwamba sisi kupeleka maji mashinani lazima tuyapate kutoka wapi? Na supplywa na Coast Water kutoka Baricho, eh? Na vile vitongoji vingine, wengine ni ile ya kutoka Taita na Mzima.
Na mzima.
Kwa hivyo siku kama hatuna maji hakuna cha kupeana kwa wananchi, na mmesikia kwamba yale maji tunahitaji ni mengi zaidi kushinda yale ambayo tunafanya nini, tunapata.
Supply.
Lita milioni kwa siku tunakosa lita milioni no, 110 million, lakini tunapata 800.
110, 8, 110,
Inakwambia nini? 80.
8, 8, 8 million.
Kwa hivyo inakwambia kwa siku tunakosa lita milioni 30.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni maji mengi sana. Ndio maana hata saa hii waziri yako hapa amekuja, tunatatua suluhisho, lakini bado rationing itakuwa lazima watu wajue hiyo very clearly.
Demand and supply.
Eh? Kwa hivyo tumekubaliana kwamba watu wa Coast Water waende watengeze program, wapatane na mamaneja wetu wa makampuni, waeleze raia siku hii maji mtapata, siku hii pande hii haiko, lakini iwe siku ikiambiwa inapatikana inapatikana, si ambiwe siku hii leo ni ya Gongoni, ikifika hiyo siku hakuna.
Yeah.
Kwa hivyo tujue siku hii ikiambiwa ni ya sehemu hii lazima iwe sehemu hiyo, tukiambiwa siku hii ni ya sehemu hii iwe sehemu hiyo, ili tutatue hili tatizo. Kwa hivyo tatizo kubwa ni hilo, na tumesema pia, si waziri amewambia, unajua alipokuwa anasema juzi watu wafuri mimi mwenda wazimu, sasa kuna visima hapo vingine vina tabu, lakini technicians wametuambia, na ndio waziri amesema inahitaji wiki moja mbili nafikiri iwe mashini imetengezwa mpya ya kuweza kusafisha ili vyote vifanye kazi.
Supply. Wiki tatu.
Kwa hivyo mkikaa kule mashinani na mitandaoni, mjue kwamba kuna shida na shida inatatuliwa, na badala ya kuitumia tuanze kupigana kisiasa. Ukweli kwamba mimi nikianza kusukumia Coast Water kila kitu, hao nao waanze kunisukumia, raia atakuwa anaumia. Ndio maana tumekaa masaa hapa tutafute suluhisho. Coast Water atajitahidi vipi? Na waziri ameshasema anaweka sola. Mimi nimelia kuhusu sola toka nikiwa mjumbe wa Malindi 2007 kwamba hatuwezi kuendesha, na kila mara rais amekuja hapa. Nilipokuwa naye juzi hapa Kakuyuni tukifungua tank, nilimwambia rais, tusipofanya tank, tusipofanya sola Baricho tutakuwa na shida na raia watakuwa na shida kila siku. Sasa Coast Water wameanza mradi, tutumai sasa waongeze pia visima ili wapate ile demand ambayo inatakikana katika same production ambayo inatakikana kutosheleza watu wa Kilifi na Mombasa.
Production. Tusiweke siasa katika mambo ya maji.
Si ni kweli? All of us are servants of the people. Kazi yetu sisi kutoka county government, kampuni za maji, kutoka Coast Water, kazi yetu ni kuhudumia mwananchi wa Coast Region. Tafadhali, na tunaomba na tunasihi kila mtu, kila mtu akuwe a diligent public servant. Tufanyie wananchi wetu kazi wapate maji. Jameni, maji ni nini? Maji ni uhai.